Hello, mambo vipi traders? Karibuni tena MPG Forex. Mimi ni mentor wako Jobson Edward na leo nataka nikufundishe, nataka nikupe game plan yangu mimi ninayoitumia ninapokuwa nafanya scalping au day trading. Kwa hiyo hii inaita confidential game plan. Na kwanza kabisa tukianza, hii ni plan ambayo huwa naitumia kwenye scalping au day trading mara nyingi. Kitu cha kwanza kabisa ni timing. Timing yangu hapo unaweza ukaona ni London session pamoja na New York session. Hizo ndo session ambazo nazitrade ninapokuwa nafanya scalping au ninapokuwa nafanya day trading. Hizo ndo session ninazoziangalia ambazo naenda kuingia na naenda kutafuta entry zangu pamoja na kupress trade. Lakini pia looking for, kuna vitu ambavyo huwa naviangalia ninavyoenda kwenye chart katika pair ambayo nataka kuitrade katika siku husika. Kitu cha kwanza nitaangalia trend, nitaangalia uelekeo wenyewe unaenda wapi, uelekeo wa hiyo pair au hiyo index au kama ni commodity, naangalia uelekeo wake. Tunajua kwamba tunaweza tukawa tuna trend ambayo inaelekea chini kwa maana ya downtrend, na tunaweza tukawa tuna trend ambayo inaelekea juu kwa maana ya uptrend. Kwa hiyo kitu cha kwanza ninachokifanya naenda ku identify kama soko lina trend, kama soko linaelekea chini au linaelekea juu. Na hapo kuna vitu vingi sana ambavyo sitaki kwenda in detail kwa sababu hapo utaangalia labda zile break of structure, change of character. Umeona vitu kama hivyo vitakuonyesha na zile movement zenyewe up phase pamoja na down phase zitakuonyesha kwamba soko lina trend au soko hali trend. Lakini kitu cha pili nitakachoangalia ni key. Nitaangalia ufunguo sasa, ufunguo utakaoniingiza mimi kwenye market. Hapo kuna vitu vingi, ila hapa nimeweka tu support and resistance level, ila kimsingi kwenye ufunguo ambao unaweza ukaniingiza kwenye market huwa naangalia vitu vingi. Kuna support and resistance level, kuna order block, demand and supply zone, vitu vingi sana ambavyo sitaki kwenda in detail sana kwa sababu hii ni game plan ambayo nimei execute kwa maana kwamba huwa inatumia vitu fulani vichache sana. Lakini pia tuna RR, R ratio R. Hii ni risk to reward ratio. Umeona, na risk to reward ratio ndo mfalme unapokuwa unafanya trade zako. Lazima uingie kwenye trade ambayo itakuonyesha au itakupa reward kubwa kuliko risk. Yaani lazima uriski kidogo alafu utengeneze kikubwa. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni R ratio R. Lakini pia kuna kitu kinaitwa confirmation before taking a trade. Umeona confirmation. Sasa vitu ambavyo naviconsider kabla sija press trade yangu. Umeona vitu vya msingi sana hivi. Kitu cha kwanza kabisa kuna hichi kitu ambacho mimi nakiita V3 impulsive emotional hunts. V3 impulsive emotional hunt. Hii ni nini? Hizi ni pattern ambazo huwa zinatokea mara nyingi. Hii ni manipulation. Ni pattern ambazo zinatokea, unakuta soko linapofunguliwa tu katika yale masoko nilokuambia nayo ya trade, London pamoja na New York. Soko linapofunguliwa tu huwa mara nyingi market maker wanaingia kazini na wanaanza kulipeleka soko katika direction ya tofauti. Sasa wanapokuwa wanalipush soko kuelekea katika direction tofauti, hapo ndo huwa tunapata kitu kinachoitwa V3 impulsive. Umeona, yani kunakuwa kuna candlestick kama tatu hivi ambazo zinaelekea direction tofauti na direction inayotakiwa kuelekea. Na hiyo inakuwa inafanywa na market maker, wanakuwa wanalilazimisha soko lielekee uelekeo fulani tofauti kulingana na sababu zao za kiuchumi au za kupata faida. Kwa hiyo hizo naziangalia kwa sababu pia hizo ni confirmation zinapojitengeneza hizo emotional hunt, zinapotokea candlestick tatu katika hiyo session, na kuna mazingira yake ambayo huwa zinatokea. Mbona, kwa sababu hapa mimi nakupa tu hii ni game plan yangu mimi ninayoitumia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vipo in detail ambavyo navijua na huwa navizingatia, ila hapa tu nimekupa kama highlights. Lakini kitu cha pili ninachokiangalia kabla sijaichukua trade, lazima nitaangalia candlestick reversal. Umeona candlestick reversal formation ndo kama hivi hizo manipulation ninazokuambia, bei imeenda katika direction ambayo sio yenyewe iliyotakiwa kwenda, ni kutokana na nguvu ya market maker wanalipush soko kuelekea uelekeo fulani. Wanapokuwa wameshamaliza, wameshalipush soko kufika sehemu fulani, either ni kwenda kuchukua stop loss za watu au kwenda kufanya kitu chochote, inapoanza kubadilisha direction kurudi uelekeo ule, sasa hiyo ndo tunaita candlestick reversal formation. Inafanya reversal, ina reverse. Hiyo na yenyewe ni kitu cha msingi sana ambacho huwa nakizingatia kabla sijachukua trade. Lakini kitu kingine ni strong support and resistance level being hit. Yani kuna level zile kubwa ambazo kama wewe ni day trader, manake utaenda kwenye time frame kubwa ya 4 hours au 1 day, unakuta kuna level kubwa, strong level ya support au resistance level imefikiwa. Level ya support au resistance ikifikiwa, manake kuna possibility kubwa ya kupata trade nzuri, kwa sababu hizi levels zikifikiwa mara nyingi huwa bei inafanya reversal au inabadilisha direction. Kwa hiyo ni rahisi kuzi trade endapo kama bei itakuwa imefika katika lile eneo na unakuwa upo katika session sahihi na unakuwa umeisubiri momentum sahihi, kwa sababu pia lazima uzingatie hivi vitu viwili, session au volume pamoja na momentum. Kitu kingine ambacho huwa nakiangalia kabla sijachukua trade yangu ni rejection on many time frame. Unakuta price imekuwa rejected katika time frame nyingi katika the same level.
Na katika time frame tofauti tofauti, let's say time frame tatu tofauti zote zinakuonyesha price imereject at the same level, basi bei inapofika katika hiyo level huwa ni kitu cha msingi ambacho nakiangalia pia ili nichukue trade yangu. Umeona, yani ni hizi ni kama confirmation. Lakini pia kuna hii ya mwisho ambayo ni top down analysis. Hii sasa endapo kama sijaona hivyo vitu vyote, basi nitafanya top down analysis, nitaanza kufanya uchambuzi mimi mwenyewe kuanzia time frame ya juu. Kama mimi ni day trader nitaanzia one day au umeona, au naweza nikaanzia hata one week, haina shida. Nakuja one day, nakuja 4 hour au 1 hour mpaka nakuja kwenye 15 minutes au 5 minutes nakuja ku place trade zangu. Hiyo ni top down analysis, maana yake unafanya uchambuzi kuanzia time frame kubwa kushuka kuja time frame ndogo, na hivyo utakachokipata hapo basi kitakusaidia wewe kwenda kwenye kufanya kuingia kwenye trade zako. Kuna kitu kingine hapa tunasema kwamba unapotolewa kwenye market kuna possibility kubwa kwamba unajua, kwa sababu tunafahamu wote kwamba stop hunt ni kitendo cha market maker kulazimisha bei au kupush, kuweka pressure kubwa kwenye bei ielekee uelekeo fulani, either up au down, endapo atagundua kwamba up au down kuna order nyingi ambazo zipo katika namna ya stop order. Inawezekana ni stop loss za watu. Watakapokuwa wanalazimisha bei, wanaweka pressure kubwa ili bei ishuke iende katika zile stop loss. Hicho kitendo hakitokei mara moja, kinaweza kikatokea hata mara tatu katika level hiyo hiyo. Umeingia kwenye entry sahihi, lakini bei imeshuka tena kuja kuchukua stop loss. Umeingia tena, bei ina drop tena kuja kuchukua stop loss. Kwa hiyo unatakiwa, mimi ninavyofanyaga, kama ukitolewa unahisi kabisa entry yako ni sahihi na umetolewa mara ya kwanza na bei unaona inaanza kuelekea uelekeo wako, jaribu mara pili. Ukitolewa tena mara pili afu tena ukaiona bei inarudi tena kuelekea katika uelekeo wako, jaribu mara ya tatu. Hiyo ni kwa mimi. Mara tatu nikishajaribu nikiona bado mara tatu zote imenikataa, basi naacha kwanza kwa muda huo, natafuta pair nyingine au nafanya kitu kingine. Hii hapa kwamba it's all in the mind. Jaribu setup mara tatu na usipigane na soko, kwa sababu huwezi kupigana na soko na hautokuja kushinda, kwa sababu always soko litashinda. Kwa hiyo make sure una trade na sio unafanya gambling, kwa sababu utakapokuwa una trade tu bila mpangilio maalum utakuwa unafanya gambling. Lakini ukiwa una rules zako ambazo umeziweka na umejisetia wewe mwenyewe na unazifuata, zitakusaidia sana wewe kwenda kuweza kupata mafanikio kwenye hii game ya forex trading. Lakini pia plan B ni bulletproof position ambazo zinatuzuia sisi tusiweze kupata hasara kubwa. Mbona? Kwa hiyo siku zote risk management inakuwa ndo kama bulletproof ambayo inatuokoa sisi tusipate madhara. Umeona, kwa sababu tunavyo trade always huwa anasema ni kama tupo vitani, lazima uwe makini na tuna maadui zetu ambao ni mabenki makubwa pamoja na makampuni mengine. Kwa hiyo always lazima uhakikishe unaenda vitani ukiwa umevaa bulletproof ambayo ni risk management. Lazima uhakikishe unaweka stop order. Stop order huyu lazima awe rafiki yako, kwa sababu siku zote soko linaweza lisiende upande wako likaenda upande tofauti na likaenda moja kwa moja upande tofauti. Kwa hiyo usipoweka stop loss unajitengenezea wewe mwenyewe kufeli. Na siku zote kama bei inaenda upande wako, basi unaongeza kwenye zile order ambazo zinakuwa zimeshinda, basi unaweza kuwa unaongeza order nyingine. Umeona, unaongeza tena order nyingine, lakini usije ukaongeza order wakati upo kwenye hasara. Tunaongeza order tukiwa kwenye faida na tunawahi kukata loss tukiwa kwenye hasara. Hiyo sheria usije ukaisahau. Kwa hiyo nadhani utakuwa umepata picha na utakuwa umeelewa ni jinsi gani hii mimi ninavyoitumia. Kwa hiyo hii ni game plan yangu mimi, na wewe pia kama trader unatakiwa utengeneze game plan yako, uwe unayo muda wote, unayo aidha kwenye simu au unaisave kwenye Google. Muda wote unakuwa ukitaka tu kuirecall unaivuta unaileta. Kama unavyoona hii mimi ni PDF ambayo nimeidesign kulingana na style yangu mimi ya kutrade, kulingana na matakwa yangu mimi, kulingana na mimi namna ninavyo trade na vitu ninavyoviamini. Na wewe pia unatakiwa ukae chini uangalie, baada ya kuwa ushasoma na ushajifunza, uangalie setup zako na uhakikishe unajitengenezea plan yako kulingana na style yako ya kutrade. Hiyo itakusaidia sana wewe kuweza kupata mafanikio ya haraka kwenye hii game. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa, utakuwa umepata kitu kutoka kwenye hii game plan yangu mimi ambayo naita MPG game plan. Asante sana kwa kufuatilia. Make sure una comment, una like, una subscribe kwenye channel yetu ili tuendelee kupeana mafunzo kama haya na vitu mbalimbali kama vya namna hiyo. God bless your hustle.